你找别人吧，找别人吧。
Haya, karibu sana mtazamaji, tunamalizia. Hii ndio episode ya mwisho ya tamthilia hii Ghost Soldier, na sasa ndivyo tunavyokamilisha story yetu. Kama basi uko pamoja nami tafadhali comment hapo chini niambie tuko pamoja na tunaendelea na burudani kama kawaida. Basi tunaendelea kutoka pale tulikoishia, ambapo tuliweza kuona ile spaceship, yani chombo hiki ambacho ndo kimewaleta hawa viumbe duniani. Kumbuka mara ya kwanza kiliwashusha si kwa hiana, tusemeje, kwa hiari, yani hakikuwashusha kwa kutaka. Ni kwamba ni chombo tu kama vile kilipata itilafu huko kikadondoka. Sasa si unajua wenzetu wanakuaga na idea za namna hiyo sana. Kilipodondoka kwa hitilafu ndio hawa wakatoka humo ndani. Sasa wenyewe walipotoka siku ya kwanza tu wakaanza kupambana na binadamu. Nafikiri story yote unaikumbuka. Kwa hiyo leo sasa chombo ndo kimerejea. Nafikiri hapa ndiko tulikoishia. Tukaona sasa kinawachukua, yani hiki ni chombo kingine kilitumwa kwa emergency kwenda kuwachukua viumbe wale.
你跟我们哦，
Madam Hua, sasa unafikiria je, madamu wetu Chen Ningsheng atakuja?
人间还有牵挂，
Nafikiri labda pengine bado anayo nafasi ya kuamua, sijui sasa ataamua aje au inakuwaje. Madam Hua akawa amejibu namna hiyo. Sasa bibi hapa akaanza kuuliza, sasa mbona hajafika mpaka saizi, ana mpango gani?
现在还没有来。
Akawa na wasiwasi sana, akasema labda pengine atakuja, tuendelee kusubiri. Unaona, akawa ana imani kwamba pengine anaweza akaja. Lakini wakati huo basi tusisahau kwamba bibi Chen Ningsheng tumemuona muda mfupi uliopita akiwa anajaribu ku struggle kuangalia jinsi gani ambavyo Mingxia anaendelea na huyo bibi Sikong. Anayesubiriwa ndo huyo huko akiwa na mambo yake mengine kabisa. Alienda kumuona Sikong, akamwambia vipi, nini kimekupata?
你怎么？
Vipi, mbona umeugua kiasi hiki? Akamwambia tangu nilipokuwa mtoto baba yangu aliwahi kuniambia
爹说，除非吃了妖自愿吐出来的内胆才会好。
kwamba kama ikiwa nitapata sehemu ya mwili wa kiumbe ambaye si binadamu, yani jini, nikitafuna hiyo basi nitakuwa salama.
我的内
Nafikiri ndio pekee naweza kutumia lugha hiyo katika kutafsiri.
夫
Maana yake wanasema ni core position au core inner part of your body, kama demon wa hawa viumbe hawa. Kwamba baba yake alimwambia atapona. Sasa mimi najua kwamba wewe si binadamu, sijui nifanyeje, lakini ukweli ni kwamba hiyo ndio sehemu pekee ambayo naweza, yani iko ndio kitu pekee kinaweza kuokoa maisha yangu.
又是何必？
Labda kwa lugha njema ni kama vile kuipata roho, sijui ndio hivyo, lulu ya hawa demon, yani hawa viumbe au moyo.
落是属于
Sema ukweli ni kwamba sehemu moja au kona ya moyo wangu, yani upande mmoja wa moyo wangu hauko sawa, na nimemuomba Mingxia tuoane.
祝福我们。
Akamwambia, je, unaweza kutupa baraka zako?
我会
Akasema bila shaka. Basi bibie Sikong akafurahi sana, akasema lakini licha ya kuwa umejibu ukiwa unajua wazi hauko wazi kwamba unataka hicho kutoka moyoni, usijali, unajua wazi unasema hivyo kwa sababu mimi sitoishi sana, lakini baada ya mimi basi nafikiri wewe unayo nafasi ya kuwa naye kwa sababu sitokuwepo, sitowaona.
是最后的
Maana yake mwisho wa siku wewe ndo pengine utashinda, mimi kwa sasa ndo mshindi, wewe bado muda wako.
赢家是你可以走。
Sasa kwa sasa wewe unaweza tu ukaenda. Sasa angalia hapo, anaongea naye akiwa dirishani, akafunga dirisha. Basi Chen Sheng alikuwa anamtazama akisikiliza, hakusema kitu chochote. Alikuwa anasikilizia tu na kuvumilia maneno yote aliyoyasema, amemsikiliza bila kusema chochote. Akapiga mahesabu mengi sana, afanyeje? Wakati akiendelea kutafakari, huyu ni mtu mwenye upendo, hao viumbe wana upendo fulani hivi, yani kuna kama kitu fulani kakamuingia moyoni. Wakati huo wenzie wanaondoka mmoja baada ya mwingine, wanasema Madam Hua yeye ndo alikuwa wa mwisho, akawa anamuaga. Sasa huyu ni msaidizi wa Chen Sheng. Haya, yeye naye amesema. Madam Hua amebaki akiwa anaendelea kusikilizia, anaangalia, anageuka kama Chen Sheng atakuja. Akawa anajiuliza mbona mpaka sasa hajaja. Lakini muda kidogo kiongozi wao akaja akasema, sasa Madam Hua, unajua sisi inabidi tuondoke, mpaka sasa mbona bado uko hapa?
还有 一个人，
Akasema bado kuna mtu mmoja tunamsubiria, lakini unajua hii operation ilitangazwa tangu siku 3 zilizopita.
前就已经安排。
Akaomba japo dakika moja. Akasema unajua, lakini chombo chetu hiki kinaelekea mbali, sasa tumeshaambiwa tuondoke, baada ya hapa ni miaka mingi sana itapita tena mpaka mpate hii nafasi.
等一下好吗？
Akawamwomba tafadhali bakia, lakini ndo hivyo chombo kikaondoka. Maana yake ni kwamba sasa nafasi ya Madam Hua kuondoka hapo pamoja na Chen Sheng haitabiriki tena. Chombo ndo kimesepa, ni mpaka miaka mingi sana baadaye tena labda ndo atakuja kupata nafasi ya wao kutumiwa sasa chombo chao tena kuja kuchukuliwa. Aliyefanya yote hayo mpaka madamu huo amebaki ni Chen Sheng. Chen Sheng. Bibi leo Sikong akawa amevaa vazi lake la harusi, yuko sawa kabisa. Akasema, Mingxia,
我终于可以嫁给你。
hatimaye sasa naweza kuolewa na wewe. Lakini hapo ndani kumbe hakuwa peke yake.
恭喜你。
Akashangaa, anasikia hongera. Kugeuka anampata ni Chen Sheng.
我不
Akamuuliza kwa nini uko hapa? Kwamba unasema siwezi kuhudhuria harusi yako? Akasema hapana, na wasiwasi usije ukakasirishwa baadaye.
对于一个将死
Akamwambia, hey, kwa nini nipate shaka kwa mwanamke ambaye una maisha unakufa wakati wote? Angalia sasa, anamweka chini kwa nguvu. Akamuuliza, unataka kunifanya nini wewe? Niache huko. Hatujui nini kilitokea pale, lakini tunaona hapa, hii sasa ndio siku inatangazwa ndoa sasa, yani kanisani jamaa anamsubiria mpenzi wake, wazazi, familia, kila mtu yuko hapo. Sasa unajua ni siku ya harusi, lakini mama ana majonzi, baba naye ana majonzi. Wanabembelezana tu hapo, mama na mume wake. Sasa usilie. Mama anasema lakini unajua leo ndio siku yake maalumu, siku yake special kabisa. Hebu niambie.
是造的什么呢？
Ni balaa gani hili?
次结婚中
Yaani katika siku yake harusi anaenda kuoa mwanamke ambaye yani muda wowote tu anaweza akafa.
又娶了个
Mama kile ndo kitu kinachomuumiza sana. Mume wake Uncle Zhang akamwambia tulia, mbona hivyo?
心里难受。
Sema lakini mimi nashindwa kujizuia, moyo wangu unauma, ndo nashindwa kujizuia. Lakini tulia, lolote linaweza kutokea.
让孩子们听见。
Unajua hawa wenyewe wakisikia hawatojisikia vizuri. Kwa hiyo wewe nyamaza, usiseme chochote. Mwanamama akajikaza kweli. Kijana yuko hapo anamsubiria mkewe. Baadaye kweli bwana bibi Sikong akawa amewasili. Hatujui mule ndani baada ya ile purukushani kati yake yeye na Chen Sheng nini kilitokea. Basi ilikuwa shangwe kweli kweli, watu makofi nini, unajua zile tena ni harusi. Kwa hiyo ilikuwa ni happy day, happy moment, kila mtu akiwa yuko happy kabisa. Basi bibi harusi anafika kwa mumewe nje, I mean mbele pale, Mr.
你愿意娶
Mingxia, je, uko tayari kumchukua Mrs. Kong Liang kuwa mkeo katika shida na raha mpaka kufa?
贫穷离不弃吗？我愿意。
Akasema niko tayari.
明夏，
Bibi akasema Mingxia,
有件事
kuna kitu kabla sijasema chochote naomba nikwambie kabla sijakubali au kuolewa na wewe hapa. Akasema kuhusiana na ugonjwa wangu mimi, licha ya kuwa ulikuwa hautibiki,
是不治之，但也有办法可以治好。
lakini palikuwa na njia ya kuutibu.
甘情愿的把内胆给我，
Endapo kama pana kiumbe ambaye si binadamu, yani jini, akikubali kunipa nafsi yake ningepona.
那妖没了，
Akamwambia sasa utampata wapi huyo jini?
可能会很长时，
Akamwambia unajua zamani hizo iliwahi kutokea
可能会死。
kwamba wengi wetu tunaumwa hivyo tulikufa sababu hatukupata nafasi hiyo. Akamwambia mbona sikuelewi unasema nini?
那没 有办法。
Unajua kwamba hatuna njia nyingine, mimi nishakubali, lolote linaweza kutokea, jini gani atakupa nafsi yake, sijui moyo wake. Akamwambia hebu achana na hayo mambo. Akamwambia ngoja sijamaliza Mingxia.
我刚刚
Akamwambia mimi tayari nishapata tiba, nimeipata nafsi, nimepata roho, moyo wa huyo kiumbe na nimepewa na Chen Sheng.
你要干啥？
Kumbe lile purukushani siku ile Chen Sheng aliamua kumpa nafsi yake. Unaona hicho kidubwasha kinachotoka hapo ndio kama uhai sasa, yani unaweza kumponya binadamu yoyote, hata kama angekuwa na ugonjwa gani unaomchukua angepona. Sasa angalia, akasema kabla sijafika hapa sikuwa na mawazo au kufikiri kwa undani, sikufikiria sana, lakini sijaona kwa nini niendelee kukudanganya au nijidanganye mimi.
刚刚就好，那么我就可以嫁给你。
Nimeonelea kwamba tunaweza tukafunga ndoa, lakini sasa sijui kama mimi naweza kuishi na wewe siku zote. Akasema sijui kwa nini nimebadilisha tu mawazo, lakini naona siwezi tu kuolewa na wewe tena.
我做不，我真的
Yaani siwezi tu. Kwamba sasa bibi ameshapata alichokuwa anataka, kwamba anaona maisha yake yataendelea na ameshaonesha wazi kuwa kumbe hakuwa anampenda jamaa wala nini.
才 提早死。
Halafu pia kingine, yule bibi anaonesha anakupenda sana.
我很
Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi tu kwa hiki ambacho nimesababisha kukupotezea muda. Nilikudanganya tangu awali. Nilikuwa nachukua kila sifa kutoka kwake. Yeye ndo alikuleta kule nikutibu Na sasa mimi ndo mwenye hatia kwa sababu mimi ndo nilikung'ang'ania wewe. Sema yote haya ni kwa sababu mimi nilikudominate zaidi. Sasa nilitaka wewe uwe na mimi tu. Sasa sijui ni nini kingine naweza kukwambia, lakini ninachokushauri hapa huyo bibi Chen Sheng kuna kitu alichoniambia.
说你真的
Akasema amekwambiaje? Ukweli ni kwamba ameniambia.
是那个姚广义背信弃义，要拿你来
Ukweli ni kwamba tangu mwanzo yeye ndio alikuwa mpenzi wako wa awali, na lililotokea awali lilikufanya wewe ukapoteza kumbukumbu kamsahau.
答应。
Sasa basi hakutaka kukusumbua baada ya wewe kuonekana naye maisha mengine na misi yao. Sasa hapa leo mama yake anamwambia usirudi tena kwa huyo mwanamke.
中了一箭，
Unakumbuka mara ya mwisho kilichompata?
什么呀？
Kwa nini ujitese nafsi yako namna hiyo Mingxia? Mama, kumbe yule mtu ambaye alikuwa kichwani mwangu kila mara namkumbuka ni Chen Sheng. Kumbe ndo alikuwa girlfriend wangu mimi mama. Kwa nini hukuniambia? Uncle Zhang yuko pale, haingilii tena chochote. Basi kijana baada ya kujua amempata aliyekuwa akimtafuta miaka yote, aisee, pale pale anakimbia. Ibada ile ya ndoa ikawa ndo imeishia pale. Mbio anamkimbilia Chen Sheng. Sasa je, wataweza kukutana au itakuwa kuwa vipi? Haya, wakati wote hayo yakiendelea, mimi nakukumbusha tu pana ujumbe umekuwa ukiuona kwenye screen yako mara kwa mara. Wewe zingatia, hakikisha unauzingatia huo. Wasiliana nami ujipatie YouTube account ambayo itakuwa ni business account bora kabisa iliyofanyiwa settings za kisasa na kila kitu kitakuwa on point, mambo yako yote yatakuendea vyema. Haya mambo ya kukaa na account au channel haina matokeo yoyote, unapoteza muda, upati views, upati namba, upati pesa. Hiyo basi unakuwa kama unapoteza bando tu. Wewe wasiliana na mimi uende vizuri mjini. Hayo ndo mambo ya kuongea. Sasa angalia, anakumbuka vitu vingi ambavyo mwanzoni kumbukumbu zake zilikuwa zimefutika. Sasa anamwambia anakumbuka mwanzoni wakati ambapo bibie zamani zile alipokuwa akisema naye kwamba bana, mimi naona uwe mwisho wetu huu. Na wakati walipowahi kutoka kipindi cha nyuma wakaenda out. Kila mmoja alikuwa akimuongelea mtu anayempenda. Bibie akasema mimi natamani nikutane naye tena. Najua lakini nikikutana naye hatonikumbuka. Jamaa naye akamuuliza kweli kwamba huyo mtu unampenda kiasi hicho, kwamba umemiss kiasi hicho? Akasema ndio, nilitamani nimpe muda wangu wote, kila muda, kila dakika, kila sekunde. Alimsemesha maneno mengi mazuri, maneno mengi matamu. Ndio sasa anakumbuka ile siku kumbe walivyokuwa wanashambuliana vile. Ja, binti akamwambia Mingxia, unataka kuniua? Anasema sasa isee, kumbe yule mtu aliyekuwa akizunguka akilini mwangu nashindwa kumkumbuka, kumbe yule mtu ni Chen Sheng. Sasa wakati anamkimbiza ibana, jamaa alienda akapigwa bonge la mzinga. Ilikuwa ni ajali mbaya sana. Yani alienda akagongwa na gari. Wakati anamtafuta bibie, anamkimbilia. Angalia kilichotokea. Sasa anazimika taratibu akiwa anapata kumbukumbu za mambo ya nyuma. Akikumbuka walivyokutana, walikutana vipi, moment zao nzuri ambazo waliwahi kuwa pamoja, mambo yalikuwa yanakwendaje, yani ilikuwa kuwa vipi zile special moment baina ya wao wawili. Unajua hivi vitu ndo ambavyo vinakuwaga vinatupeleka peleka mwisho wa sinema. Kumbuka hii ndo episode ya mwisho kabisa ambayo inatumalizia au kufunga sinema yetu ama kumaliza Ghost Soldier. Sijui niwaletee nyingine ipi, lakini ukweli ndo huo kwamba sasa hiki ndo ambacho jamaa anaelekea kukikumbuka na kinaendelea kuzunguka kwenye akili yake. By the way nimekumbuka kuna sinema nilikuwa nishawaandalia, hiyo ndo itakuwa sasa inakuja baada ya hii. Kwa hiyo muwe attention, maana mimi silazi damu. Yaani nikitoka hapa napiga kitu. Kwa hiyo kaa karibu na mimi, tunatoa kitu tunaweka kitu. Kata mti panda mti. Nasubiri tu kuona komenti zenu ndo mmenipa jina gani ili kwenye sinema mpya ndio niwe najiita jina hilo. Sasa angalia kama ile spaceship yao yani imeondoka, maana yake hawa yani huyu bibie hana pa kwenda. Miss Hua ndio aliyebakia. Kwa hiyo akampata bibie Chen Sheng akiwa anaelekea kwenye ziwa. Anamuuliza umefanya nini? Sasa angalia. Kwa kawaida kama umetoa nafsi yako au roho yako, ndo vile sasa umeona kilichotoka mwilini mwake akampa Sikong. Ina maana mwili wake utaganda, atakuwa kama barafu. Akamwambia Miss Hua, nimefanya hivi kama sehemu ya ukarimu wangu.
怎么了，倾城？
Lakini Chen Sheng, hivyo una matatizo gani?
脸 色这么苍。
Kwa nini kwanza hata uso wako unaonekana kabisa kama vile unatokwa jasho, kuna kitu hakiko sawa? Alipomgusa mkono wake namna hii, hakusikia mapigo yoyote ya moyo.
倾城，你怎么内胆都？
Akamwambia Chen Sheng, wewe moyo wako uko wapi?
明 夏跟司空
Akamwambia Mingxia na Sikong wanafunga ndoa.
亮，
Sasa bila ya moyo ambao nimempatia Sikong asingeweza kuwa salama, hata kesho asingefika.
明天吗？
Hivyo umechanganyikiwa.
道一个
Unajua kama wewe bila hicho huwezi kuwa hivi ulivyo, huwezi kupaa, huwezi kufanya chochote. Akamwambia najua, lakini najua nitazaliwa upya.
我会冬眠，你要冬眠
Akamwambia utakapozaliwa upya ni miaka 20 mingine ndipo utakapoweza kutengeneza tena moyo kama ule. Sasa hiyo miaka yote hiyo itakapokuja pengine utakuwa umemsahau tena huyo Mingxia.
就
Kumwambia lakini sintokuwa na majuto, nimefanya jambo jema. Miss Hua akamwambia sawa, ikiwa upendo wako kwake ni wa ndani kiasi hicho, mimi basi sintokulazimisha, kwa sababu hata nikifanya chochote, yani siwezi kubadilisha chochote. Lakini Chen Sheng, miaka 20 ijayo utakuwa, sijui kama utakuwa wewe tena.
没了之后，
Lakini kama basi utaamka tena, usifanye uzembe huu uliofanya miaka hii, kwa sababu kuupa uhai wako kwa mtu, yani kugawa maisha yako kwa mtu mwingine design hii yaonesha kwamba unajua unachofanya, lakini umefanya kwa kukusudia.
这样子，你的人生可都是
Akamwambia wala usijali, nilifanya makusudi kwa sababu ni maamuzi yangu.
会 是什么样？
Hata kama itachukua miaka 20 ijayo, nikiamka nitafanya tena kama nilivyofanya leo. Hii maana yake ni kwamba alichofanya anamaanisha kukosea, alifanya maamuzi ambayo amedhamiria kuyafanya. Sasa ndio hivyo anaelekea huko katika maji. Maana yake ni kwamba yani ndani kuna kuwa kama vile freezer, yani kuna ganda. Unaona hata pale anapopita, unaona panavyokuwa kama barafu.
不知所起。
Sasa Miss Hua akawa amekubaliana na alichosikia. Yani anaenda, angalia, anaenda kwenye maji, lakini kila anapotembea, anapokanyaga kuna badilika, kuna kuwa barafu. Yani hawezi, yani kwamba mwili wake ni wa baridi kiasi, ana freeze kila kitu. Haya, bibi alisimama hapo kwa muda mrefu sana. Miss Hua katika kumwaga tu Chen Sheng. Akawa amekaa hapo kwa muda mrefu sana. Anaamini kwamba kile alichokisikia na kukiona hakikuwa bure. Sasa angalia, hii ni miaka 20 baadaye. Miaka 20 baadaye. Ingekuwa ni sinema zetu za Kiafrika ingekuwa imeandika kwenye screen 20 years later. Au after 20 years. Miaka 20 baadaye, huyu kijana sasa Mingxia alikuwa anakatiza katiza katika maeneo fulani huko porini. Unaona anakatiza katiza. Alipita kila mahala akiwa anahangaika katika kumtafuta mpenzi wake ambaye basi ameshamkumbuka. Nani anamtafuta? Chen Sheng. Alikatiza mitaa, alikatiza pori hadi pori. Hakuchoka usiku na mchana, anapambana kumtafuta. Atampata? Ngoja tuone.
两位，
Samanini jamani.
不好意思，
Hebu samanini kidogo. Je, mmewahi kumuona huyu binti jamani? Labda pengine mnamjua. Miss Hua huyu alikuwa bado anazengea lile eneo akiendelea kumlinda bibie.
对，
Akamwambia hapana, huyo simjui, sijawahi kumuona. Basi samanini sana kwa wasumbufu. Asante.
他是你什么？
Je, nikuulize kijana huyu ni nani kwako? Mbona unamtafuta?
他是我这一生，
Huyu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu dada.
我因为一时糊涂，
Kwa sababu nilikuwa mzembe nilimpoteza.
是找不回来了呢？
Sasa usipompata itakuwaje?
那就一直找，
Nitaendelea kumtafuta dada
直到找到为止。
hadi hapo nitakapofanikiwa kumpata. Basi Miss Hua akamsogelea kumwambia, nimeshangazwa na hilo ulilolisema.
我知道会把他弄丢。
Imekuwa vipi mpaka mkapotezana?
人的一生当中，
Sema unajua katika maisha yao wale viumbe,
各样的错
binadamu anaweza kukosea wakati wowote, lakini lile kosa nililolifanya wakati ule sintolirudia tena.
误，犯错的过程，不懂得去尊重他。
Nililifanya lile kosa bila kujua ninachofanya.
谢谢你啊。
Lakini asante pia kwa kujali. Acha nikamtafute ninayemtafuta. Kwa herini jamani. Miss Hua unaweza kuona akamwambia, lakini hata hivyo
有条河，
mbele yako kuna mto, pana wanawake wengi hupenda kwenda kuogelea hapo, pengine utabahatisha huko.
看，你可以
Basi Mingxia akamsikiliza kama jambo la kawaida tu. Haya, asante. Wakapishana hapo. Sasa akamwambia, hebu nikuulize,
后不要再犯过去的错误吗？
una uhakika gani Chen Sheng hatafanya maamuzi au makosa aliyofanya awali?
知道，
Kumwambia kwanza, najua licha ya miaka 20, hata kama ingekuwa ni miaka 200 amelala chini, atakapokuja kuamka akikutana na Mingxia bado atafanya maamuzi yale yale.
下也变得聪，
Ataamua kumpenda, lakini simlaumu Mingxia wa sasa si kama yule wa zamani, ashatambua makosa yake.
这样子，他们 俩
Kwa hiyo kwa sasa watapendana sana. Akasema na wewe pia una huruma.
希望
Akasema kwa sababu natumai kuwa
都能够终成眷属。
Hawa wawili wanapendana na wataishilia katika mwisho mwema. Basi waliendelea na safari yao. Waliendelea kutembea tembea huku na huku wakishikana mikono, lakini wakati huo tukiwa tumeshuhudia yale tuliyoshuhudia, kijana alielekea mpaka upande ule ambako alielekezwa kuna mto, na huko akienda basi atapata wadada wengi wengi wakiogelea. Sasa ameenda we, amefika mahala anaona kweli pana mto mbele, lakini haoni wadada wengi. Basi aliendelea kufuata lile eneo, akiendelea kufuata na kufuata njia hiyo. Ni sehemu ambayo kuna mabonde mengi na nini, lakini aliendelea kutembea bila kuchoka, akiendelea kuangalia huku na kule kuona kama basi atafanikiwa kuona chochote mbele yake. Sasa alipofika kwenye lile eneo akasema, huu mto mbona umeganda? Ni kama vile mtu alikuja hapa kupagandisha. Basi yule dada atakuwa alinidanganya. Sasa anafika anashangaa mto umeganda. Huu mto umeganda kivipi? Mbona hakuna baridi lakini huo mto umeganda? Sasa Destiny inawakutanisha. Yule bibie yuko ndani alikuwa ameshalala. Lakini pamoja na kulala kwake, angalia yale maji, yani alipoweka tu mkono wake namna hii, alipogusa tu ni kama akaweka joto kwenye yale maji. Jamaa pia Mingxia akashangaa. He, hiki kitendo gani tena? Mbona kama ghafla tunaona kama panayeyuka fulani, yani yale maji ya ule mto kama unayeyuka. Ghafla yule bibi akitoka humo chini, huyo ni Mingxia, anamuona Chen Sheng akiwa ametoka mle ndani. Bibie kwa macho ya kumrembulia kabisa, akiona raha kwamba amempata tena mpenzi wake, wanakutana. Hii si kitu ambacho alitarajia. Kiumbe hiki kinapaa juu, jamaa yuko pale anashangaa tu. Anachomoka vipi? Haya basi, hiki ndicho ambacho tumekishuhudia katika tamthilia hii. Bila shaka huku tulikofika basi tumefika mwisho mwisho kabisa. Nataka nikwambie hii ndio episode ya mwisho. Mimi sijui sasa kama watakutana kwa staili gani au mambo yatakwenda vipi, lakini ukweli ni kwamba tumefika mwisho wa episode ya mwisho wa tamthilia yetu, na hapo sina la ziada. Tutakutana tena katika season mpya panapo majaliwa.